Karibuni sana katika channel ya Binti Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo mimi Binti Sayuni ninakuja na neno kutoka kitabu cha Yohana sura ya 4. Ni habari ambazo wengi mmeshazisikia sana, ni habari za mama Msamaria. Toka nijifunze habari za mama Msamaria zimeniongeza sana katika kumjua Mungu, na mimi ninapenda kushare habari hizi na wewe. Tumaini langu ni kwamba na wewe zitakujenga kwa namna moja na nyingine. Basi ukiangalia na wewe ukaona kuna mafunzo ambayo umejifunza, naomba usiache kushare na watu wengine. Kama hujasubscribe, nakuomba basi ukapate kusubscribe, ili kwamba ninapotuma video nyingine na wewe uwe wa kwanza kuzipata. Basi nakukaribisha sana na nakupenda kwa jina la Yesu. Sasa ninaenda kuanza kama nilivyosema ni Yohana sura ya 4, nitaanza mstari wa 8 mpaka wa 28. Nitazisoma sawa sawa na neno la Mungu lilivyoandikwa katika kitabu hicho cha Yohana. Neno la Mungu linasema, basi akafika kunako mji wa Samaria, huyu ni Bwana Yesu, uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Kwa hiyo hapa tunaona Bwana Yesu alikuwa ametoka mji mwingine, amefika hapa katika mji wa Samaria mida ya saa 6 mchana. Alikuwa amechoka. Neno la Mungu linatuambia kwamba tutakuja kujua huko mbele kwamba wakawa wanafunzi wake walikuwa wameenda mjini kutafuta chakula. Kwa hiyo Yesu akawa amebaki pale kisimani. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa kwanza tunaona kama huyu mwanamke Msamaria anakuja kuchota maji saa 6 mchana, kulikoni saa 6 mchana? Watu wanaendaga kuchota maji saa asubuhi au jioni. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwa nini. Anasema kwa maana wanafunzi wake wamekwenda vijijini kununua chakula. Hapa ndio tunajua kwamba kwa nini Yesu alikuwa amekaa pale, kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wameenda kununua chakula. Lakini tunajua Yesu huwa kila kitu anafanya kwa kusudi. Kwa hiyo ina maana ile wanafunzi kwenda kununua chakula, Yesu hakuwaga na muda wa kupoteza. Ndio maana tunaambiwa kwamba kuna neno la Mungu linatuambia kwamba tuangalie muda wetu. Unasemaje ule mstari kwa Kiingereza? Huwa unasema kwamba redeem the time. So Yesu alikuwa siku zote redeeming the time. Hawa wameenda kule kunani, huku nyuma yeye, sina muda wa kupoteza, napiga injili. Kwa hiyo ngoja tuone injili ya Yesu itakavyoenda hapa kwa huyu mama Msamaria. Kwa hiyo Yesu kwanza amemuomba maji yule mama. Kwa hiyo ametumia kitu ambacho ni very common to both, it can bring up conversation, ni maji. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba Wayahudi walikuwa wachangamani na Wasamaria. Yesu alikuwa Msamaria. Alafu huyu mwanamke mwenyewe anatupa two clues. Vile vile amesema inakuwaje wewe kumuomba mwanamke Msamaria? Kwa hiyo palikuwa na nini tuseme vigingi vingine viwili, kwamba huu mkutano kati ya Yesu na huyu mama Msamaria usingeweza kufanyika kama sio Bwana Yesu ni Bwana wa mabwana na Mungu, na Bwana Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na Bwana Yesu ni Mungu wa miungu, na Bwana Yesu ni mfalme wa wafalme. Isingeweza kufanyika kwa sababu hapa palikuwa na sheria mbili zinazomzuia Yesu kuongea na huyu mama. Kwanza, Yesu alikuwa Myahudi; pili, Yesu alikuwa mwanaume. Kwa wakati huo wanawake na wanaume walikuwa wachangamani unless ni mume wako au ni ndugu yako. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni wa rehema na Mungu ni mwingi wa neema. Kwa sababu hapa tunaona neema ya Mungu imemwangukia huyu dada kwa sababu hakustahili. Hapa unaona kutokustahili kwake ni sawasawa na mimi, hatukustahili kupokea wokovu. Kama kweli Mungu angeweza kuleta zile Au tuseme sheria zile za wanadamu zilizokuwepo, mimi na wewe hatustahili. Lakini angalia Bwana Yesu amemstahilisha huyu mwanamke kwa kuongea naye. Yesu akajibu. Angalia Yesu alivyo wa rehema, yaani wala hakumjibu hizo nani hivyo vigongo vyake huyo dada anavyovipiga. Yesu hakujibu, aka override, akamwambia. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu. Hapa pamenifundisha vitu vingi. Je, sisi tunazijua karama za Mungu? Tunapoenda mbele za Mungu kuomba, tunajua karama za Mungu. Ukienda kitabu cha nadhani ni Acts, Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu ni lazima twende mbele za Mungu na hii awareness, kwa sababu huyu alikuwa mbele za Mungu hapo, lakini neno Yesu anamwambia hujui karama ya Mungu na wala hujui unaongea na nani. Je, sisi tukienda mbele za Mungu tunajua tunaongea na nani? Je, kiwango tunachomjua Mungu ndicho kiwango Mungu alivyo? Je, kiwango tunachomjua Mungu ndicho kiwango Mungu anachotaka tumjue, au tuko behind ya kiwango kinachotaka Mungu tumjue? Ndio maana Mungu anasema tumtafute wakati angalipo. Hapa naomba mimi mwenyewe imenitia changamoto ya kutaka kumjua Mungu zaidi, ili hata ninapoenda mbele zake niwe ninaenda na kujua nguvu zake na karama ya Mungu. Kwa sababu Yesu anamwambia ungevijua hivyo vitu viwili, mbona ungeniomba maji yaliyo hai badala ya kuniomba vitu visivyo hai? Hapa nikajifunza kitu. Watu wengine tunaomba maji, ndio maana unawakuta watu wengi tunaomba maji ya mwili. Yaani tunaomba vitu vya mwilini kwenye maombi yetu, hatuombi vitu vilivyo hai, hatuombi vitu vya uzima wa milele, kwa sababu vitu vya mwilini, kwa sababu hatujamjua Mungu kiasi cha kufika kwamba kujua karama Mungu alizonazo na mapenzi Mungu alionayo kwetu na vitu Mungu anavyotaka kutupa, tunakuwa tumejikita zaidi kwenye vitu vya mwilini badala ya vitu ambavyo ni vya uzima wa milele, kwa sababu maji yaliyo hai ni chochote kile kinachohusu uzima wa milele. Basi Mungu atusaidie tuwe watu tuweze kuwa na bidii ya kumjua Mungu na kujua karama ya Mungu ili tuweze kuomba vitu ambavyo ni vya uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Hapa pamenifundisha vitu vingi sana. Nikasema watu wengi wakati tunaenda mbele za Mungu kuomba, lile tatizo tulilonalo tunaliona refu, na mbona ulivyoona kisima kile ni kirefu sana, bila kujua. Ndio maana hapo kumjua Mungu na kujua uweza wake ni muhimu, kwa sababu unapomjua Mungu na uweza wake hutaliona tatizo lako ni kubwa. Huyu mama yuko mbele za Yesu, ambayo hata mimi leo nasema ningekuwa ndio mimi nimepata that opportunity, but I'm just saying I don't know if I would, maybe I would be worse, I don't know. Yani hebu ngoja niache hiyo point. Point ni kwamba huyu mama anaweka kama ana build up wall ili Yesu asimfikie pale alipo, kwa kusema kwamba wewe kisima kwanza hicho kirefu, na wewe mbona huna hiyo cha kutekea. Kwa hiyo point ni kwamba tunapoenda mbele za Mungu, hebu tuondoe zile elimu na mawazo na ufahamu na experience tulizonazo zisituzuie kumzuia Bwana kuja kwetu na kufanya jambo jipya. Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa? Kwa hiyo unaona, yani sio tu alikuwa ana question uwezo wa Yesu kuchota maji kwenye kile kisima, lakini aka question even ukuu wa Yesu. Je, sisi tunaweza tusifanye directly kama huyu mama alivyouliza, lakini our thinking and our behavior and our attitude inaweza kuwa inaonyesha kwamba we are still not 100% sure ya nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, upendo wa Mungu, mawazo ya Mungu, na hata tunaweza tukawa na even upendo wa Mungu kwetu. Ndio maana unaweza kukuta watu wengine wakipita kwenye sehemu ambazo ni ngumu, anaanza kumquestion Mungu. Mungu kweli upo? Mungu kweli unanipenda? Kwa nini? Kwa sababu bado hajaweza kumjua. Kwa hiyo again, hebu tuweke bidii katika kumjua Mungu. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya Ataona kiu tena, hayo maji ambayo yule mwanamke ndo aliyatoa, yani maji yale ya kile kisima. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yatakayobubujika uzima wa milele. Nampenda Yesu kwa kitu kimoja. Yesu ndo kwanza alimwomba maji yule mwanamke. Yule mwanamke ame resist kumpa Yesu yale maji. Yesu anampa yeye maji. Hii inatuonyesha kwamba sisi hatuwezi kujiokoa wenyewe. Bwana Yesu, yani kutoka kuumbwa kwa ulimwengu, dhambi ilipoingia katika ulimwengu, Mungu akatoa nini inaitwa hii amri na nini, sheria za Musa. Sheria za Musa hizi wanadamu zifanyeni kazi hizi. Mwanadamu akashindwa kuzifanyia kazi, ndio huyu mama akashindwa ku give account, yani kuzishika zile amri. Kwa hiyo Yesu anakuja, anaofa mwili wake ili kwamba atakayepokea atapokea uzima wa milele. Umeona? Yani hapa hiyo ndio picha ambayo ipo hapa, kwamba sisi hatuwezi tukajiokoa wenyewe. Mungu akituambia tumpe, yani tujiokoe wenyewe, yani sijui nisemeje hapa, nataka kusema kitu ambacho nashindwa kukielezea, nadhani utanielewa, lakini kwamba we cannot do it by ourselves. Kwa hiyo Yesu lazima alikuwa aje alafu aofe. Ndio maana unaona sasa ofa ambayo Yesu kwanza alimuomba yule mama akashindwa kumpa. Kwa hiyo Yesu anampa kile yule mama alichoshindwa kumpa Yesu. Hiki ndicho ninachotaka kukiongea. Kwa yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Umeona? Kwa hiyo mama yule anaikubali ile ofa. Lakini Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo uje naye hapa. Unajua kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu ngoja tuangalie hapa mbele ndio utajua kwa nini Yesu alimwambia hivyo, kwa nini Yesu hakumpa straight forward yale maji. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kwamba Bwana Yesu alijua, alimjua yule mwanamke, alijua historia yake, alijua maisha anayoishi. Nikimpa huyu maji hapa alipo huyu mama, haya maji yataenda kukauka, kwa sababu Yesu alisema, mimi maji nayokupa yatakuwa chemchemi kwako. Sasa itakuwaje chemchemi ikiwa maisha yako, the lifestyle unayoishi haiwezi ikasapoti haya maji kuwa yakabubujika ndani yako, maji yatakauka. Ili maji yasikauke, Yesu akatumia njia ili huyu mama atubu. Umeona? Kwa hiyo akamwambia, kamwite mume wako. Na huyu mama tunamshukuru Mungu kwamba huyu mama was so honest, akasema sina mume. Hii nadhani kwa watu wengi labda it's something ambayo ukiangalia ni very embarrassing, kwa sababu alikuwa anaishi na mume alafu aseme sina mume. Why? Biblia haijatuambia, lakini unaweza ukaona kwamba hata mimi na wewe kuna vitu ambavyo only me and God we know. Yani mimi na Mungu peke yetu ndo tunajua kuna kitu ambacho kinanisumbua, I'm struggling with, au maisha ambayo ninaishi, hayo maisha sio ya kwangu, maisha naonewa na shetani, only God knows. Lakini katika hayo yote Bwana Yesu alikuwa na hajamwambia hivyo ili kumwaibisha, alimwambia ili amkomboe. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kitu kimoja, tukitaka kukombolewa katika tatizo lolote ambalo tulionao, ni lazima tuende mbele za Mungu, tuwe wazi, tuwe wazi, tumwambie Yesu, kweli hapa ni kweli, hapa ni kweli nahangaika, hapa ni kweli sio huyu mume sio wangu, yani sisemi mume mume, chochote kile ambacho sio changu. Labda unaweza kuwa una addiction fulani, kweli na addiction hii sipendi, lakini nashindwa kujicontrol, labda nina hiki nina hiki, chochote kile ambacho tuna struggle. Kila mwanadamu kuna kitu ambacho ana struggle na ni only God can help us. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, huyu mwanamke kuona kwamba Yesu amegusa sehemu ambayo ni nani, mwanamke akaendelea akasema, baba zetu waliabudu katika milima huu, nanyi husema ya kwamba huko ya Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Kwa hiyo inaelekea huyu mwanamke alikuwa anatafuta jinsi ya kumwabudu Mungu.
Ili nini? Ili yale maisha ambayo ameishi yapate kuisha. Lakini sasa palikuwa na sio misunderstanding, yani palikuwa na sheria ambazo zilikuwa hazimruhusu yeye kufanya hivyo. Kwenda Yerusalemu haruhusiwi kwa sababu sio Myahudi. Kuabudu kwenye milima ndio hivyo, keshatengwa na community. Sababu walikuwa hawamruhusu kwenda kwenye, kama hawamruhusu kwenda kwenye kisima, yeye wangemruhusu kwenda huko milimani kuomba. Kwa hiyo she was stuck, hana kitu cha kufanya. Ashukuriwe Bwana Yesu ambaye alimtokea. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huo wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Umeona? Kwa hiyo shida ya pili ya huyu mwanamke, apart from her own lifestyle, alikuwa anaabudu asichokijua kama wengine waliokuwepo hapo. Anasema sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unajua kwa nini nimempenda huyu mama Msamaria na napenda tujifunze kutoka kwake? Kitu kikubwa alichokifanya huyu mama, alitumia muda mrefu kukaa na Yesu pale kisimani. Hakuwa na haraka ya kuondoka. Je, sisi tunapoenda kwenye maombi tunakuwa na haraka ya kuondoka katika uwepo wa Mungu au tunakuwa ni watulivu wa kusikiliza Mungu atasema nini? Je, ni sisi tu ndo tunakuwa tunaongea au tunamwachia Mungu na yeye aongee? Kwa sababu tunamuona huyu mama alipata faida sana katika maongezi yake, kwa sababu it was a to and fro. Alikuwa na communicate, alikuwa sio yeye. Najua watu wengi tumezoea na si hata mimi mara nyingi, asilimia nyingi ya maombi yangu ni mimi namwambia Mungu, lakini recently nimeanza kujifunza, naendelea kumwomba Mungu anisaidie niwe na mimi namsikiliza. Napoenda kwenye maombi, kama nitaongea lakini niwe hata na 3, 4 minutes, 5 minutes, kae kimya, usubiri Bwana atasema nini. Unaweza ukawa unazianzia hizo, au unaweza kuwa katikati, unaweza ukaomba ukashukuru, ukaomba toba, alafu ukasema na Bwana na nyamaza, nikusikie unataka niombe nini. Alafu baada ya muda mwenyewe utajua unaanza sasa kuomba. Hiyo itakusaidia kwamba utajenga tabia ya kuwa unamsikiliza Mungu na sio wewe tu kuwa unaongea unavyovitaka wewe peke yako. Kwa sababu mahusiano yoyote, hebu fikiria ungekuwa na rafiki yako ambaye mkikutana anaongea tu, hakusikilizi. Mimi sasa hivi naongea hivyo kwa sababu niko hapa peke yangu, lakini najua ningekuwa na mtu mwingine na mimi ningekuwa nampa nafasi ya huyo mtu mwingine kuongea, si ndio? Kwa hiyo na sisi tukiwa tunaenda mbele za Mungu tuwe tunafanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ya kuongea kwake, alivyokuwa anauliza maswali au anatoa comment, anamwacha Yesu anaongea, akapata faida nyingi. Unajua ni yeye tu peke yake katika kitabu kizima cha Biblia ambapo Yesu ameongea hivi, ameongea na mama Msamaria tu peke yake, na ndio imeandikwa katika Yohana 4 kwamba Yesu anamwambia kwamba kuanzia sasa wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Hiyo haijaandikwa katika kitabu kingine chochote, na hayo mazungumzo Yesu hajayafanya hata na wanafunzi wake. Tunayasoma na mama Msamaria. Kwa nini? Mama Msamaria alimpa muda Bwana Yesu. Mistari 42 inaongelezea accounts za mama Msamaria. Kwa hiyo na sisi tuweze kujifunza kwamba tutakapompa Mungu muda, na yeye atatujaza maarifa zaidi. Amen. Muda kwa Mungu, kama nilivyosema kuanzia mwanzo, Yesu hapotezagi muda. Kila anapoenda muda wake uko accountable na unakuwa na kazi. Unaona, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye aliyetufunulia mambo yote, yeye atatufunulia mambo yote. Kwa hiyo ina maana huyu mama toka mwanzo, na ndio sababu Yesu amekuja kwake, kwa sababu alikuwa ana shauku ya kufunuliwa mambo Yesu atakapokuja. Na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Huyu mama ilikuwa ndio siku yake kushibishwa, kwa sababu alikuwa na njaa na kiu ya haki. Hakujua njaa yake na kiu yake ishibishe vipi. Na hapa inanileta kwenye swala la kiu. Kila mwanadamu ana kiu. Kuna wanadamu wenye kiu ya utajiri, kuna wanadamu wana kiu ya ndoa, kuna wanadamu wana kiu ya watoto, kuna wanadamu wana kiu ya mafanikio, kuna wanadamu ya kiu ya vyeo. Kila mtu ana kiu ya kitu chake. Lakini hivi vitu vyote huwa havitushibishi. Sasa hebu angalia Yesu anavyosema. Yesu anamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yaani Yesu anajikonfirm kwanza kwamba yeye ndio Masihi, yule Kristo ambaye huyu mama alikuwa anamsubiri. Umeona? Lakini Bwana Yesu kabla ya hapo alikuwa amemwambia kwamba haya maji, nadhani huo mstari ulikuwa sijasoma. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ninyi msio mwabudu. Kabla ya hapo, sorry. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. No, hapa akaambia hivi, Yesu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Umeona? Kwa hiyo haya maji Yesu ambayo alikuwa anayaofa kwa huyu mama hataona kiu tena. Na Yesu alijua huyu mama alikuwa na kiu. Sema sasa kiu yake alikuwa amemisplace. Alikuwa anaijaza kwa kuwa na wanaume. Akiachwa na mwanaume huyu, anaenda kwa mwanaume huyu. Akitoka mwanaume huyu, anaenda kwa mwanaume huyu. Akijua labda ndio wale wanaume watamshibisha. Lakini Bwana alipoingia mfalme wa wafalme, angalia kitu kilichotokea. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye, mimi ndiye Kristo. Na kwa wakati huu Yesu alikuwa bado hajajifunua kwa watu wengine kama ni Kristo. Na ndicho hichi ninachokizungumza kwamba tutakapompa muda Yesu Mungu, tunapoenda kwenye maombi, kuna namna ambayo Yesu atajifunua kwetu ambayo watu wengine wanakuwa hawaijui. Watu watakushangaa kwamba unaweza kuwa hata wakakuona hata ni chizi, kumbe wewe mafunuo ulionayo ni tofauti na wao kwa sababu ya muda ambao unaotumia. Mara hiyo akaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu. Umeona kitu ambacho kinatokea? Bwana, ukinywa yale maji ya uzima huwezi ukanyamaza. Huyu mwanamke hakuweza kunyamaza, hakuweza kukeep it to herself. Maji yalikuwa yanabubujika ndani yake, na maji kama neno la Mungu linavyotuambia, maji yanavyobubujika ndani yetu. Unajua maji yakibubujika, ina maana mimi mwenyewe yameshanitosha, inabidi ni share na watu. Kwa hiyo she had to go out na kuambia watu. Alienda watu, akaenda kijijini kwake, akaita watu, watu wote, wale watu wote waliokuwa wamemdharau, watu wote waliokuwa wanamuona hafai, akawaambia njooni huku, wote walimsikia, maana tayari ana maji. Unajua ukishakunywa maji ya uzima, maji yanakubadilisha. Hata ile watu walivyokuwa wanamkataa, ile rejection spirit yote imekwenda na maji. Na kwa ufupi, tunapozungumzia maji kububujika ndani yako, ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anavyobubujika. Kwa sababu ukienda Yohana 7, kama utaweza kwenda Yohana 7, neno la Mungu linatuambia kwamba yale maji ya uzima Yesu alikuwa anayazungumzia ni huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nachotaka kukisema ni hivi, mpendwa, mimi na wewe, kama na wewe ulishawahi kama na wewe umempokea Yesu, kuna maji ya uzima yanayotiririka ndani yako. Hutakiwi uache kuambia wengine habari njema kama mama Msamaria. Kwa hiyo ninakusihi, toka, share with people. Siku hizi mbona tuna hata Mungu ametupenda na ametuhurumia, ameturehemu, ametupa neema katika kizazi hichi. Wengine nyingine ambayo tunaweza tukafanya, hata wewe unaweza ukafanya hivyo, it's just to click share button. You share, mwingine anaona, amesikia habari. Huyu mama akaja kuwa one of the greatest evangelist wakati wa Yesu, kwa kukihubiria kijiji kizima, na wote wakampokea Bwana Yesu, kwa sababu kwa mwishoni neno la Mungu linasema kwamba wale wakasema na sisi tumemwamini Yesu, sio kwa sababu ya huyu mama alivyotuambia, bali kwa sababu tumemsikia wenyewe na tumemuona. Basi ni maombi yangu kwamba mimi na wewe na watu ambao tutawaambia wakamsikia Yesu wenyewe na kumwamini wao wenyewe, na wenyewe wapate kuyapata haya maji ya uzima yabubujike ndani yao. Basi ninaishia hapa wapendwa, ninawapenda sana, ninaomba kama nilivyosema, naomba basi subscribe and share na wengine wapate kusikia, na wewe uwe kama mama Msamaria, na mimi nitakuwa kama mama Msamaria, na mimi vivyo hivyo natuma kwa watu wengi ili na wao wote wapate kusikia, wapate kumjua huyu Bwana Yesu. Na kabla sijaondoka, nataka tukukumbusha Bwana Yesu yupo karibu sana, yupo malangoni. Kwa hiyo na sisi hebu tukaze mwendo, tuvipige vita vya imani vizuri, ili kwamba na sisi tuweze kupokea taji ya uzima. Bwana awabariki sana. And tutakutana tena wakati mwingine sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amen.